Sawa, nitamfikishia.
Sawa. Lakini usisahau ukienda mwambie mimi namsubiri hapa.
Aya, sawa.
Asichelewe.
Aya.
Mzee wa vipasta. Wewe mwanangu kila siku vipasta tu wewe.
Kaka, hiki kipasa hili leo cha kwako ndugu yangu.
Cha kwangu?
Kaka, nimekutana na mwanamke mmoja yuko hapo kona hapo.
Acha bwana.
Kasema nikuletee.
Bwana, mbona habari mpya hizi bwana?
Alafu sema anakuita tena. Anataka na maongezi na wewe.
Ah? Bwana. Maana hata ile hotpot sijui ili la wapi. Yaani ili mimi kwangu sina ili. Kwa hiyo yupo hapa kona au wapi? Sio mbali sana.
Kona ipo hapa. Hapa tu hapo kona.
Hebu shika kwanza nimuone. Au ndo zali la mentali. Lei.
Shadow.
Wewe ndo umeniita hapa?
Ndio.
Maana na kile chakula wewe ndo umeleta.
Ndio, kwani kuna ubaya?
Sio vibaya, naona imekuwa ghafla.
Usijali Shadow, nimeamua tu mimi mwenyewe nikupikie ule chakula changu kwa sababu najua mke wako anaumwa. Hawezi kwenda sokoni, kwa hiyo nikaona bora leo nikupikie kuliko kula chakula cha mama ntilie, leo ule chakula changu.
Asante sana.
Usijali.
Nashukuru sana.
Sawa. Shadow, nimesahau pale kuwekea hata maji. Unaweza kununua hii hata maji au soda.
Asante Lei.
Usijali Shadow.
Sasa kwa nini aondoke na wakati anajua leo tumepanga tunaenda wapi?
Hata mimi pia nilimwambia, lakini alisema hataweza kukawia kurudi.
Hebu mpigie simu.
Yule mwanamke anasema ameletea chakula kwa sababu anahisi mke wangu hataweza kufanya hivyo, si mgonjwa mgonjwa. Kwa hiyo ndo ameletea hiki kama fadhila tu. Tule kaka.
Kaka mimi tayari nishakula.
Sije kama unaogopa.
Hamna, tayari kaka.
Eh?
Tayari.
Hello, niambie. Amefika eh? Basi sawa, nakuja. Nakuja sawa, nakuja. Sasa hivi hapo. Ndugu yangu, wewe kichakula kula tu ndugu yangu. Hapa natakiwa niende nyumbani haraka iwezekanavyo.
Kaka mimi tayari bwana.
Wewe kula tu.
Sasa hivi twende tukamsubiri ndani maana si unaona.
Sawa.
Mganga, hali ya mke wangu ndo kama hiyo unavyoiona. Hivyo sisi tulichofuata kwako wewe ni msaada tu aweze kupona.
Huu ugonjwa wa mizimu yangu pekee ndio uweza kutupia mtu. Ni hatari kubwa sana.
Sasa wewe angalia jinsi gani unaweza kutusaidia hapo. Na kama ni tatizo mtu ameamua kufanya hivyo basi yamrudie tu yeye mwenyewe.
Kiukweli sitoweza kufanya kabisa hili swala.
Sasa mganga, hebu kiubinadamu tu angalia hili tatizo analopitia mke wangu. Mimi ninapitia mambo mengi sana. Wakati mwingine nashindwa hata kwenda kazini. Sasa maisha yatakuwaje? Mke wangu ndo kama hivyo, nadhalilika, majirani wote wananicheka mimi. Mganga, hebu tafadhali naomba unisaidie hili swala.
Kijana, nishakwambia katika kilinge changu ugonjwa sitoweza kuutibia kwa sababu mizimu yake ilomtupia ili jini na mizimu yangu inashabiana, ni mtu na mjomba wake. Alitowezekana swala hili baba.
Tafadhali mganga, mimi nipo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa utakachosema. Labda nianze na hii. Naomba unisaidie. Na labda ongeza na hii hapa. Tafadhali, naomba unisaidie.
Umeitia majaribuni mizimu yangu. Umeitia majaribuni mizimu yangu na imeingia kingi.
Nashukuru sana. Na kama inawezekana mganga, kama kuna mtu ndo alompa huo ugonjwa basi umrudie na asipone pasipo ruksa yetu.
Hilo swala linawezekana mbele ya Mtipula. Linawezekana. Mkeo atapona na tutamrudishia ugonjwa huyo alomwekea.
Basi nashukuru sana.
Jamani, binadamu wabaya. Namshukuru Mungu wifi yangu umepona jamani.
Dunia ndivyo ilivyo. Wakati mwingine mtu anakufanyia ubaya bila wewe kumfanyia ubaya. Kwa hiyo yote ni majaribu tu ambayo Mungu ameweka duniani.
Vipi Lei? Mbona unatoka na mikojo?
Naomba mnisamehe. Mimi ndo chanzo kila kitu. Nimeenda kwa mganga ameniambia siwezi kupona mpaka msamaha wenu. Na hiyo yote ni kwa sababu ilikuwa hivi.
Ah, vipi lakini kwema?
Kwema, karibu.
Ah, asante bwana, mimi hata siingii ndani hapa hapa. Ah, samahani lakini mkuja asubuhi kabaridi haka labda uko na shemeji.
Kama kawaida shoga yangu. Sheria hiyo.
Sasa Jaki, unajua sawa umeniweka mtu wa tatu kwenye ule mchezo, lakini nina shida. Naomba unistiri, yaani hata kama ungenipandisha nikawa hata mtu wa kwanza, sijalipa kodi, nadaiwa. Naomba tu unisaidie hivyo shoga yangu.
Shoga yangu, si unajua ile jina la kwanza nimemweka yule Manema cha mdomo. Na unamjua jinsi alivyokuwa na mdomo atakuja kuniwakia hapa. Kwa hiyo subiri kwanza niende nikaongee naye. Alafu nikishaongea naye, mimi udugu wangu sikupingi. Lazima tu nitakuweka. Si unajua ninavyokupenda. Sasa Lei, vipi kuhusu sasa kakaangu na wewe?
Oh, umeshaanza?
Na wewe unapenda kujizima data. Fanya fanya basi, mbona mambo yanakuwa mengi? Na unajua ninavyokupenda, nafanya hivi kwa ajili ya kakaangu. Eh? My wizo.
Hebu bwana achana na huyo kakako bwana. Mimi nishapagawa sasa hivi na maisha yangu.
Haya sawa, karibu.
Hivi wewe ni kiumbe gani ambaye usikii Kiswahili? Kila siku jibu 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 jibu. Kwa swali gani ulioniuliza? Alafu hiyo tabia ya kukaa kwenda kumwambia dada yako sijui eti oka niombee rehema kwa nini nini, jibu jibu jibu, koma. Alafu mimi sio saizi yako. Siwezi kutembea na mwanaume fundi seremala. Una nini? Utegemee kuna mpaka utengeneze mbao? We mwanaume matatizo. Wanaume tokeni mbele na toka mbele. Sasa kama umekosa type yako, tafuta. Au nimefanya makosa kwa mazoea na mdogo wako? Niambie kama nimefanya makosa.
Lakini mimi ni
Hakuna cha lakini. Iwe mwanzo na mwisho. Mazoea staki. Nipishege mimi. Nyo.
Hivi una matatizo gani? Hivi unayofanya huko mtaani unaona ni sawa? Kila nikipita huko mimi ni Rei, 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 Rei. Umekuwa kama wimbo wa taifa mdogo wangu. Au sisi kukuruhusu kuja kupanga hapa imekuwa tatizo? Imekuwa shida? Sasa kwa nini unafanya ambayo unafanya? Unanichafua mpaka mimi kaka yako. Kama umempata mtu wa kuridhiana naye, mlete nyumbani pale. Afate taratibu, alete barua tukuozeshe. Lakini sio hayo ambayo unayafanya. Ingia toka, ingia toka, maana yake ni nini? Unajua umekuwa eh? Unaona unaweza eh? Sasa mimi haya maneno mtaani kuisha yachoka. Hii ni mara ya mwisho nazungumza na wewe. Na sitakuja tena hapa kwako. Ukiniona siku nimekuja hapa kwako, utachukua kile kilicho chako utarudi nyumbani. Maana naona ustaarabu wewe umeshakushinda. Ustaarabu huwezi kabisa. Sasa ole wako. Hii tabia uendelee nayo. Ole wako. Mimi sipendi. Ere, unanielewa? Hii ni mara ya mwisho kuzungumza na wewe.
Pita.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema. Zao.
Salama.
Mbona mapema?
Unajua leo asubuhi alikuja kaka nyumbani. Akaniambia kwamba inabidi nikupeleke nyumbani, wakujue, utoe barua, tufanye prosesi zote za ndoa. Nikaona kaka yuko sahihi, na ndio maana nikaamua hapa bora nije nikwambie mpenzi wangu, inabidi uje nyumbani, unitolee barua, unitolee mahali, tuoane, tuwe mke na mume.
Una idea nzuri na una mawazo mazuri sana.
Ndio.
Labda mimi nikuulize kitu.
Niulize mpenzi wangu.
Hivi katika maongezi yetu ya mimi na wewe kuna hata siku moja tushai kuzungumzia ndoa? Yaani I mean kuoana mimi na wewe, tushai kuzungumzia hichi kitu? Hatujawahi. Sasa inakuwaje hivi kirahisi rahisi tu unakuja, yaani kwa kweli umelichukulia ni kitu, yani ni kitu simple sana. Mimi saizi bado sana.
Lakini
Lakini nini? Mimi saizi sifikirii hichi kitu. Labda kama kuna mtu utakuwa umempata ambaye mwenye idea ya kuoa, basi mimi nafikiri ungeishi naye huko. Mimi kama kuspendi basi tutaspendi. Yaani kama mahusiano mimi naye kushare tu hivi tutaishi. Lakini sio kuoana. Kwa huko mamangu naomba unisamehe. Sifikirii kuoana kwa sasa hivi. Bado. Naomba uende.
Peter.
Nakuomba uende. Yaani leo ni siku ya kwangu ya mimi kupumzika. Umenipata? No?
Lakini Peter.
Alafu na siku nyingine sihitaji kukuona hapa unakuja na mada yako kama hii. Umenielewa?
We vipi? Mbona mbio mbio?
Shoga yangu mishemishe mjini, si unajua tena.
Hata kama mishemisha afu vipi sasa ile issue ngoja niambie.
Shoga yangu afu nimesahau ishu yako nitakufanyia. Subiri kwanza ili lipite. Si unajua tena kakaangu anaoa.
Kakako yupi?
Na kaka gani mwingine zaidi ya huyu Shadow?
Mbona ghafla?
Ndio hivyo shoga yangu anaoa. Ana watoto la Kitanga shoga yangu. Si unajua Tanga wanavyojua kushughulikia bwana. Wewe si unakubembeleza, unalinga, unajifanya kiki kumbe andazi la balesa. Si shoga yangu na nitakupigia.
Samuna ghafla.
Nitakupigia.
We Jackie. Sasa naumwa hapo mimi nipo.
Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ha! We mbaya. Yaani siku zote wifi yangu anahangaika na matatizo anapata tabu, kumbe wewe ndio chanzo.
Jackie, naomba mnisamehe.
Toka, leo nimekwambia toka.
Nielewe. Jackie.
Toka, hakuna kukusikiliza.